Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni Jumapili nyingine ali tena adimu tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Hali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututakabalia kuweza kuwanda hewani leo. Ni gaya tena fahari kwamba umechagua na kutazama KUTV Mawimbi ya Lugha, na ukaribisha tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya, wanavyosema Waswahili, udugu wa nazi hukutania chongoni. Ilivyo desturi, hakuna mtu usiokuwa na shina. Kwa hivyo ukiniita Kaka Okello Kevin sitakubaregeza, naomba tubanane sako kwa bako. Ulianza kama uvumi kwa wanafunzi watarejea shuleni, na sasa sio uvumi tena, ni habari na agizo kamili kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwamba kesho hiyo wanafunzi watakuwa wanatia maguu shuleni. Kwa hivyo sio uvumi tena, ni kesho hatimaye yamekwisha timia. Kwa hivyo sijui wazazi mko tayari na wanafunzi mko tayari, mitihani ya KCPE na KCSE itakuwa inang'oa nanga mwezi wa tatu mwaka ujao. Haya yote tutakuwa tunajadili kwenye kipindi cha leo. Sema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni @KakaOkello Kevin, kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Naomba ni wakaribishe wageni wanajopo ambao wamekwisha jaajaa studioni. Tunaye ndogo Lunani Evans. Bwana Lunani, hujambo?
Naam, nashukuru.
Uko tayari kurudi shuleni kesho?
Kwa sababu ni serikali imetoa agizo, hatuna budi.
Naam. Naam. Lisilobudi hubidi.
Japo gizo budi
Na je, wanafunzi wako watakuwa tayari kufanya KCPE mwezi wa tatu?
tutashughulikia tu.
Naam.
Kwa sababu unajua sasa wanafunzi ambao wamekwenda pale wale wa kidato cha 4 na wa darasa la 8, kwanza kuna kule kuchanganyikiwa kwamba ghafla kwa mara ya kwanza nafanya mtihani mwezi wa 3.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna kule kuchanganyikiwa kwa wanafunzi pamoja na walimu pamoja na wazazi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa ni serikali ishasema basi.
Shasema.
Ndio hivyo.
Karibu kwenye Mawimbi ya Lugha.
Asante.
Kisha tunaye mwalimu mrefu zaidi barani Afrika, Kombo bin Shwari. Bwana Kombo, hujambo?
Naam, bingwa. Naam. Njema, safi, nashukuru bingwa.
Karibu kwenye kipindi. Naam.
Wakati ule nilikuwa hapa na somo wako Bi Okello.
Naam. Naam.
Naam, lakini nashukuru sana kwa mwaliko huu wa leo tena.
Walimu wengi walikupongeza sana bwana. Ni fahari tena gaya.
Naam, nashukuru bwana. Naam.
Je, mko tayari kurudi shuleni kesho?
Naam, tupo tayari kwa sababu pale kwamba kalenda ikitolewa tunaizingatia na tutarejelea ile kalenda na kuwepo pia na muda wa kumaliza silabasi na kuweza kudurusu kwa minajili ya kuandaa wanafunzi kwa masuala ya mitihani ya kitaifa.
Naam. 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 Na je, mwezi wa tatu watahiniwa watakuwa tayari kufanya KCPE na KCSE?
Japo naam, kwanza tutazingatia muda kwa sababu tayari walikuwa wameangazia muhula wa kwanza, tulikuwa tumekamilisha, na kwamba huwa kuna shule zinajipanga mapema katika kwamba wengine huwa wanamaliza silabasi ya kidato cha tatu mapema alafu wanaanza kidato cha nne.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wale ambao walikuwa wameanza kidato cha nne wamefika katika muhula wa pili, pasi na shaka kwao itakuwa rahisi.
Naam. Kwa hivyo hakuna wasiwasi.
Baadhi kuna wengine kuna wasiwasi na wengine wana wasiwasi tena kwamba wanafunzi walipokwenda nyumbani huenda pia wao wamesahau masuala mengi, labda walipoambiwa Januari na sasa wakatupilia mbali vitabu.
Naam. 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 Naam.
Sasa pana kazi pale, najua pana kazi kubwa kwa sababu wanafunzi hawa hawajakuwa na wanafunzi kwa wanafunzi kwa na walimu kwa muda mrefu kwa takriban ya miezi 6.
Naam. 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 Acha tuone namna mambo yatakavyokuwa.
Naam bingwa.
Naam, Lunani amesema kwa kuwa serikali imesema tunabudi. Kwa hivyo sasa, mwelekezi, naomba tufyatue shairi la Shaha Chale Mgama linaitwa Majuto Asitutwae. Mshairi anasema na hawa wanasiasa wa tangatanga na kieleweke. Kwa hivyo mwelekezi, shairi ikiwa liko tayari, naomba ulifyatue.
Ni yule Shaha Chale Mgama, papa wa nchi kavu, na wahusia kabla majuto ya tutwae. Mekwisha lia kengele kuita bwana kelele, kwengine kawa kelele iliyo na huzuni tele. Tupoze huu uwele, tusije vunja vya mbele, majuto situtwae, ngali maji ya magoti. Tulipo hali si shwari, msijifanye hamuoni, na siyo ya kusubiri, kibofu kiko mwibani. Vueni hivyo viburi, mkae tena mezani, majuto situtwae, ngali maji ya magoti. Hatuna mama mwingine, yatupasa tutambue, kimawazo tupatane, kiuchumi tukue, tutaijenga kwa karne, tukiichoma kama vue. Majuto asitutwae, ngali maji ya magoti. Turudi nyuma kwa hili, tusiwe kama samaki, na tutulize misuli, Tusijeipata dhiki. Kumbukeni hino kauli, jamaa na marafiki, majuto sijetutwaa ngali maji ya magoti. La tano kuongezea, kiukweli sina budi, dhahiri kuelezea, naona imebidi. Ukatili potezea, hino Kenya tufaidi. Majuto sijetutwaa ngali maji ya magoti. Badili rangi Yoshua, ila nyekundu ni ya ai. Nadhani pia wajua, nyeupe hatukatai. Kwa hilo hapana tua, uchochezi haufai. Majuto sijetutwaa ngali maji ya magoti.
Shukran sana ndugu Shaha Chale Mgama kwa shairi hilo la majuto. Anasema tusije kujutia. Jumapili iliyopita watu wawili walifariki katika makabiliano katika eneo la Kenol katika kaunti ya Murang'a. Ni kama vijana na Wakenya hatusikii, tutakuja kujutia. Yaliyofika wa Rwanda yatakuja kutufika, yaliyotufika mwaka 2007 yatakuja kutufika. Kumbuka kauli ya Abraham Lincoln kwa vijana ndio viongozi wa kesho, watavaa viatu vya watangulizi na kuendeleza safari. Tusipozinduka tutakuja kujutia. Tuendelee na hizo fujo, lakini tujue kwamba tutajutia. Jumapili iliyopita niliuliza maswali mawili, swali la shule za msingi na swali la shule za upili. Mwelekezi, naomba ikiwa swali la Jumapili iliyopita liko tayari, naomba uliweke kwenye runinga swali la shule za msingi ninapotoa majibu. Niliuliza hivi: kitendo cha kwenda kumfariji au kumtembelea mtu aliyefiwa ni kufanya nini? Kitendo cha kwenda kumfariji au kumtembelea mtu aliyefiwa ni kufanya nini? Ajabu ni kwamba hatuna mshindi katika kiwango hiki. Ikiwa una kamusi, tafuta neno hani. Hani. Jibu ni kuhani. Ikiwa ungeandika kupeleka pole, basi ungegonga ndipo ama ungepata. Kwa hivyo jibu ni kuhani, yani hani kutokana na kitenzi hani, H-A-N-I. Kule kwenda kumtembelea mtu aliyefiwa ni kuhani au kupeleka pole. Kamusi zote nimeangalia kwenye kamusi tatu zimekubali kitenzi kauli kupeleka pole. Kwa hivyo unapoenda kumtembelea au kumfariji mtu aliyefiwa, unaweza kuwa unaenda kumhani au kupeleka pole. Kamusi zimekubali kupeleka pole. Na ile hali ya kutoa mchango, basi kule ni kutoa ubani. Unasema tu tunatoa ubani. Ule mchango unaitwa ubani wa watu waliofiwa. Ule mchango wa matanga huitwa ubani. Swali la shule za upili, mwelekezi naomba uliweke kwenye kiwambo. Swali la Jumapili iliyopita nilisema kanusha sentensi ifuatayo: ugonjwa wa korona ulipolipuka watu walipukutika kama majani makavu. Natoa majibu ya Jumapili iliyopita. Hili ni swali la shule za upili na viwango vya juu. Nilisema hivi: kanusha sentensi ifuatayo: ugonjwa wa korona ulipolipuka watu walipukutika kama majani makavu. Na nilisisitiza kwamba korona ni ya K. Ikiwa uliandika korona ya C, unaweza kwenda hospitalini uangaliwe ikiwa una shida yote ama kasoro yote. Korona ni ya K. Hiyo ya C ni ile inayoandikwa na watu wanaonyonga Kiswahili, wale wanyongaji wa Kiswahili. Kwa hivyo utakapofanya KCPE ama KCSE, andika korona ya K. Hiyo ya C ni ya Kiingereza. Kwa mfano ukiandika case, huwezi kuandika na C, lazima sauti C inapotea, K inachukua nafasi. Kwa hivyo ni korona ya K. Ikiwa uliandika korona ya C, nilikuondoa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hivyo mshindi ni Daniel Omware kutoka Siaya. Huyu ndiye mshindi wetu wa swali hili, Daniel Omware kutoka Siaya. Utapigiwa simu na Spotlight. Jibu ndilo hili: ugonjwa wa korona ulipolipuka watu hawakupukutika kama majani makavu. Ugonjwa wa korona ulipolipuka watu hawakupukutika kama majani makavu. Baadhi yenu mlisema kwamba ugonjwa wa korona haukulipuka wala watu hawakupukutika. Unatumia wa wala unapokanusha vitenzi viwili au kukataa. Kwa mfano ukiambiwa alipika akapakua, kanusha, utasema hakupika wala kupakua. Na unapokanusha sehemu ya kwanza, ya pili huchukua kiambishi kuu. Kwa hivyo hakuna haja ya kukanusha sehemu ya pili. Kwa mfano hakuna haja ya kusema hakupika wala hakupakua. Sema tu hakupika wala kupakua. Ukisema hakupika wala hakupakua utakuwa umejirudia. Sema tu hakupika wala kupakua. Hayo ndiyo majibu. Sasa maswali ya leo ndio haya. Mwelekezi, naomba tuingie kwenye maswali ya leo. Swali la shule za msingi ndilo hili. Sikiliza kwa makini. Ikiwa liko tayari, mwelekezi liweke kwenye kiwambo.
Mtindo au mpango wa kuchangisha pesa kwa mzunguko au zamu huitwaje? Kina mama huita merry-go-round. Ile hali ya kuchanga pesa mkizunguka inaitwaje? Mtindo au mpango wa kuchangisha pesa kwa mzunguko au zamu huitwaje? Hilo ndilo swali la shule za msingi. Ile merry-go-round huitwaje katika Kiswahili? Swali la shule za upili na viwango vya juu, ikiwa liko tayari mwelekezi. Iweke sentensi ifuatayo katika hali ya kutendana au kutendeana bila kutumia neno kila. Iweke sentensi ifuatayo katika hali ya kutendana au kutendeana bila kutumia neno kila. Swali lenyewe ndilo hili, sentensi yenyewe ndio hii. Kila samaki humla mwenzake baharini. Kila samaki humla mwenzake baharini. Hilo ni swali la shule za upili na viwango vya juu. Na maagizo yanasema iweke sentensi ifuatayo katika hali ya kutendana au kutendeana bila kutumia neno kila. Na sentensi ni kila samaki humla mwenzake baharini. Hayo ndiyo maswali ya leo. Na nimesema kwamba Jumapili iliyopita mshindi ni mmoja, Daniel Omware. Na nadhani huyu ni mwalimu ingawa hakutaja. Kwa hivyo unapotuma arafa, tuma pamoja na jina lako kamili na kaunti yako pamoja na shule yako. Kuna vile vile wale ambao waligonga ndipo lakini hamkufuata maagizo. Kwa mfano Isaac ulipata lakini hukuongeza neno makavu mwishoni pa sentensi. Vile vile Stanley Kalama kutoka Mombasa, shule ya Tononoka, uligonga ndipo lakini uliandika Kiswahili kwa herufi ndogo, uliandika hiyo K kwenye Kiswahili ilikuwa ndogo. Ni madharau tena, ni kudhalilisha Kiswahili. Hayo ndiyo maswali ya leo. Kwa hivyo naomba nirejee kwa wageni wangu. Bwana Kombo, shukrani sana kwa kutuandikia kitabu.
Naam. Safi.
Na naomba uwaelekeze wanafunzi pamoja na wazazi wanaporejea shuleni.
Naam. Aha.
Naona umetuandikia kioo cha KCSE.
Naam.
Mtazamaji, kitabu ambacho Mwalimu Kombo ameandika ndicho hiki, kioo cha KCSE. Hiki ndicho kitabu ambacho Mwalimu Kombo ameandika, tulikiangazia Jumapili iliyopita. Kwa hivyo mnaporejea shuleni kesho, unaweza kukimbia dukani ukiwahi. Ni kitabu kizuri sana, kitakufaa. Bwana Kombo, unaweza kuzungumzia kwa kifupi kuhusu
Naam. Naam.
kitabu hiki?
Naam, kitabu hiki cha Kioo cha KCSE ni kitabu cha marudio kwa wanafunzi wa shule ya upili, hususan kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na unapata kwamba mwanafunzi ambaye yuko katika kile kitengo chochote, unapata kwamba kitabu hiki kimerejelea silabasi na tumerejelea lugha nyepesi, na kwamba imechapishwa na Spotlight, na kuna mhariri pale anaitwa Evan Sabuko, naye amekipanga vizuri.
Naam. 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 Naam.
Na tunapoangazia kwa mfano kitengo cha karatasi ya pili, utaona kwamba pale pana ufahamu, pana ufupisho, pana matumizi ya lugha, pana isimu jamii.
Naam. Naam. Naam.
Na unapoangalia karatasi za mtihani jinsi zinavyotungwa na kutahiniwa, moja kwa moja maswali mengi huijiri.
Naam.
Na kwa mfano kwamba hii leo nilikuwa naangalia ukurasa 185, 86, nikaangalia swali la isimu jamii, nikaangalia karatasi ya mtihani wa kitaifa na yale majibu.
Naam. Naam.
Moja kwa moja walitoa pale sajili hiyo ya shule, ya shule na sajili ya mahabadini, jinsi ilifuatana kwa kitabu cha Kioo cha KCSE na majibu mkawa moja kwa moja.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimeandaliwa na ni kizuri
Naam. Naam. Naona umeshirikiana na ndugu Kagwa na ndugu Waihiga.
na Waihiga.
Hawa ni wataalamu.
Naam, wataalamu wote.
Naam.
Naam. Kwa hivyo tulishirikiana pamoja kuandika.
Naam.
Tukamshukuru pia mkurugenzi wa Spotlight Bwana Soshone kwa kutupa fursa ya kuchapisha kitabu hiki.
Bwana Sosio. Naam. Naam. Naam.
Na upate kwamba tunapoangalia pia kitengo cha karatasi ya tatu, ambapo kuna kitengo cha fasihi karatasi 102 mkato 3, ambapo pana riwaya, pana tamthilia na ushairi na fasihi simulizi.
Naam. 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 Naam.
Upate kwamba kazi yote imerejelewa, dhana zote ambazo zinaangaziwa kwenye silabasi zimerejelewa.
Naam. Naam.
Unapoangalia ushairi, vipengele vyote vya ushairi, aina za ushairi, bahari za mashairi, na katolea mifano na jinsi maswali yanavyoulizwa kwenye mtihani.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano maswali ya jinsi mwanafunzi anapaswa kujibu maswali, kwa mfano maswali ya maudhui, maswali ya muundo wa ushairi, aina ya mashairi na kadhalika, kwamba vyote vimerejelewa.
Naam. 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 Naam.
Na pia tumetoa maswali pale nyuma na tukatoa majibu kwa wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Na vile vile tunapokuangalia kule nyuma kuna hizo karatasi zote tatu, ambapo kuna karatasi ya insha, kuna karatasi ya lugha na kuna karatasi pia ya fasihi.
Naam. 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 Naam.
Na tumeangazia katika ule mtazamo wa KCSE wanavyotahini.
Naam. Naam.
Na sasa kama mwanzo tulikuwa tumeangazia kile kitabu cha Kidagaa Kimemuozea, lakini kwa kwamba wizara ilipo na KICD Waliobadilisha hivi vitabu wakaleta Kigogo, wakaleta Chozi la Heri na damu, kumradhi, wakaondoa Damu Nyeusi, wakaleta Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine.
Naam. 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 Naam.
Pia hapo kwamba tukaketi na mhariri
Na tayari katika kitabu hiki niliona mmeangazia Chozi la Heri.
tumeangazia Chozi la Heri, hata anwani natumai wakati ule uliwakumbusha wanafunzi na ukurasa ufaafu wa anwani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo vile vitengo vyote tumeviangazia kwenye kazi hii.
Naam.
Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinamwelekeza mwanafunzi kuweza kujua yale ambayo anapaswa kurejelea kwa minajili ya maandalizi ya mtihani.
Naam. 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 Sasa Bwana Kombo.
Tazama kwa mfano muda huu ambapo pana muda mfupi sana wa wao kujiandaa kwa mtihani wa KCSE.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mwanafunzi akipata hiki na mwalimu pale shule akitumia pale darasani na shuleni, pale kwamba kitawafaa katika maandalizi ya haraka kwa minajili ya yale ambayo yamezuia.
Naam. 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 Nadhani kwamba haya yamewatosha kwa sababu ukiwaeleza sana huenda hawatanunua.
Naam.
Hawatanunua. Naam.
Naam, bingwa.
Sasa mwelekezi, wakati wa kwenda mapumzikoni ukifika utanijuza. Sasa kuna wale ambao walikuwa wameuliza maswali Jumapili iliyopita. Ndugu Lunani, unaweza kuchangia. Kuna yule ambaye aliuliza hakutaja jina, ndio maana nasisitiza kwamba wanapotuma rafa wataje, ataje ikiwa ni mwanafunzi, mwalimu, mzazi, ataje.
Waseme jina. Sija kawa roboti.
Kuna yule ambaye aliuliza mahali pa kuoshea vyombo huitwaje?
Jikoni, ile sehemu ambayo vyombo huoshewa pale.
Naam. Naam.
Sink wanasema wao kwa Kizungu.
Naam. Naam.
Kwa Kiswahili ni karo.
Naam.
Karo ile tu.
Na asiseme karo yule lile naam.
Si karo msichana. Sijakasema kwamba ni karo msichana.
Ile karo ya KARO.
Karo ya K. Neno lenye maana mbili.
Naam. Naam.
Karo school fees, lakini pia karo sink.
Naam.
Hii ni sehemu ya kuoshea vyombo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo.
Nadhani amepata jibu. Alafu kuna huyu alisema kwamba ni Mercy Chris. Sasa sijui kama Chris ni Christine, sababu aliandika Mercy Chris. Unajua vijana wa siku hizi wanafupisha kila kitu. Aliuliza msitu wa mamba sasa ulibaki tasa, ni ukurasa wa 77. Anauliza jazanda hii ina maana gani? Bwana Kombo.
Aha, naam. Kwa hivyo tunapoangalia msitu huu wa mamba, ulikuwa ni msitu ambao ulikuwa unazalisha mimea, mtaji mkubwa sana, na kwamba nani alipopigwa kalamu, Lunga Kiriri Kang'ata alipopigwa kalamu alifakamia kwenda kufanya nini ule ukulima, lakini baadaye sasa serikali ilipoingilia kati ikahaulisha na kurejesha makwao, kwamba akarejeshwa katika ule mlima wa Simba.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo msitu ukasalia kuwa, kwa hivyo sasa msitu huu serikali inapochukua nafasi hiyo, unapata kwamba katika namna moja ama nyingine hauzalishi tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni jazanda ambayo inajiri.
Naam.
Lakini kwa upande mwingine serikali tayari inafahamika imeondoa, lakini tunaambiwa kwamba usiku wa manane kuna mbao ambazo zina kunatoka msituni.
Naam. Na kuna moshi unafuka kutoka msituni.
Kwa hivyo kuna namna moja inaonyesha uozo uliomo katika nchi ya wahafidhina kwamba nchi hiyo licha ya wananchi kuwa badala ya kufaa wananchi, wao wenyewe ndio wanaojifaidisha, na kwamba wachache ndio wanaonufaika, lakini wengi wanafanya namna gani?
Naam. Naam. Naam.
Wanaumia, na ndiposa wanahamisha hao kwa minajili ya manufaa yao, wao wenyewe wanaondoa katika ule msitu wa mamba.
Naam.
Kwa hivyo naam,
Sasa naomba tuende mapumzikoni. Tukirudi tutakuwa na mjibu Franklin Mkembu aliuliza nadharia inayoafiki Chozi la Heri, mtagusia tu, alafu tuingie kwenye sura ya 6.
sawa.
Mtazamaji, tunapiga tani saumu, yani tunaenda mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde kuingia katika sura ya 6 ya Chozi la Heri. Salia papo hapo, endelea kusema nasi kupitia 0739110544. Tunarejea hivi punde.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8, Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kemuroko Sacco. With Kemuroko Sacco, the future is prosperous.
Hiyo pesa ni, hiyo pesa ni, hiyo pesa ni.
Eti ya maboys wendani wamekam na ubaya, Wameleta mafilo, shock on your face, usishike your wire.
Hatumind kuhustle, tuna work all day. Every day is a blessing. Hatumind kuplay tukiwa gode, so don't.
Songa hivi huyo red.
Sakata kiuno hadi vibandani.
Twende, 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 twende.
Ukidai wewe.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, kipindi mubashara, yani live. Walio mbali unaweza kuambia wasakure, yani watafute KUTV Kenya kwenye Facebook, kipindi kipale. Naona mnasema nasi, huyu anasema ni Agre Kadima anasema nimetulia tuli tayari kuwasikiliza, kuwasikia na kuwasikiliza wanajopo Ustadi Lunani, mwalimu mrefu Kombo bin Shwari pamoja na nahodha Kakokelo. Nimependa ulivyositiza korona ya K. Mzee Kadima, shukran sana bwana Kadima kwa kutazama kipindi. Alafu huyu anasema samaki wote baharini hulana, amesema ni Alex. Shukran sana Alex kwa kutazama kipindi. Huyu anasema natazama Mawimbi ya Lugha nikiwa Kitale, mie ni Ustadi Kipepeo. Shukran sana ndugu Ustadi. Sasa walimu, naomba tuendelee na sura ya sita.
Naam.
Jumapili iliyopita tulikuwa katika sura ya tano. Sasa naomba tupate muhtasari ama mtiririko wa sura ya sita. Je, sura ya sita inahusu nini bwana Kombo?
Aha, naam, nashukuru kwa kwamba tunapoangazia sura hii ya sita ni yale maendelezo ambayo yalikuwepo kwenye sura ya tano na yanalenga hasa aila hii yake ya Bwana Lunga Kiriri, na kuna kwamba inapoanza kadhia hii ni kama mduara, ambapo kwamba mwanzo wa hadithi ndio tena inakuja mwisho mwa sura yenyewe. Kwa hivyo kwamba hapa huyu
Naam, naam,
Umulkheri kwamba alikuwa katika mawazo mengi, na kwamba mwalimu huyu Dhahabu anamwambia arejeshe mawazo yake darasani, na kwamba walikuwa wamehama kutoka katika msitu wa mamba wamekuja pale kwenye mlima wa Simba, na kwamba huyu Umu alikuwa katika kidato cha kwanza, na vile vile kwa upande mwingine katika ile shule ya Tangamano, hapo ndipo alikuwa kwamba amesajiliwa, na kwa mwalimu huyu Dhahabu alikuwa amewasajili na wasichana wengine watano katika shule hiyo.
naam, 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 naam,
Sasa kwamba hali hii vile vile inakuja kwa huyu mhusika ambaye anaitwa Lunga, ambaye alikuwa ametoka katika ule msitu wa Mamba, na kwamba katika ule msitu wa Mamba alikuwa na uzalishaji mkubwa sana, alikuwa na mtaji mkubwa.
naam,
Lakini sasa katika mandhari haya ya mlima wa Simba kwamba inamuathiri kwa namna moja ama nyingine, na kwamba inavyomuathiri kwa hivyo sasa anawazia jinsi alivyopoteza mali nyingi.
naam, naam,
Mbali na kupoteza mali nyingi, alipoteza marafiki na vile vile akapoteza kazi yake.
naam,
Mwandishi anasema kwamba ile kazi aliyokuwa nayo apata kwamba ni kana kwamba walimnyofua kutoka kwenye mkono, kwenye viganja vyake, sawa na mbwa anavyonyofolewa, mbwa anavyonyofoa nyama kutoka kwenye mfupa.
naam, naam,
Na kwa hivyo mkewe pia kwa upande mwingine apata kwamba naye hakufurahia mno kwa sababu mandhari yale ya mlima wa Simba, naye akamweleza kwamba sifurahii haya malezi na jinsi vile vile ninavyowalea hao wanangu.
naam, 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 naam.
Tena hii nyumba ambayo baada ya kuhamishwa iliyojengewa Naomi sasa yule na ile nyumba pia ambayo walijengewa na serikali, kwa kwamba nyumba ile haikuwa na nini, haikuwa ya kufu yao.
Ndiye yule ambaye anaitwa Naomi. Naam, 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 naam,
Sasa ikawa vipi? Sasa akamkumbusha kuna ile kadhia ya Bili na Sali, na kwamba Bili na Sali, huyu Bili alikuwa ni mzungu, na kwamba wazazi wake walipoaga naye akajenga nyumba kubwa, kasri kubwa.
naam, naam, naam,
Kwa hivyo akafunga safari, wakati wake wa kufunga akidi ulipowadia akafunga safari na kwenda kule ughaibuni, kwa sababu anasema kwamba alitaka kipusa kufunga ndoa na kipusa mzungu, lakini kwa sababu alisema katika bara giza, yani bara Afrika hapakuwa na nini naam.
naam, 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 naam. Kwa hivyo anaona kwamba bara la Afrika ni bara la giza kwa kuwa sisi ni weusi.
Kwa hiyo
Leonard, sisi watu weusi bwana hatuna bahati.
Naam. Unajua sasa mtu mweusi upigiwa mfano kama mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye ana unyonge fulani tu, na ambalo huwa ndio sivyo, huwa ni tofauti kabisa.
Naam, naam. Watu ambao wamebaki nyuma kimaendeleo. Naam, naam. Acha ndugu Kombo aishilize alafu
Acha tu acha.
Naam, kwa hivyo kwamba anaona kwamba hangepata pale kipusa katika bara hili ya giza, akafunga safari kwenda kumtafuta kipusa ambao angefunga naye ndoa, na kweli akafanikiwa na kumpata Sali, na wakaja naye hadi katika bara Afrika.
Naam, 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 naam,
Na kwamba naye alipomwambia kwamba hii tutakapofunga ndoa, hii ndio nyumba ambayo tutaishi, lakini naye alipotazama ile nyumba akamwambia, this a nest, I cannot stay here, not now, not never.
naam, naam. Naam, naam,
Sasa na akaondoka na kurejea. Kwa hivyo huyu bwana Alipoona hivyo basi akachukia mwanamke katika maisha yake.
Naam. Naam.
Na bwana kwamba mwandishi anasema kwamba hakufunga tena akili na ile nyumba sasa ikafanywa nini? Kivutio cha watalii sasa.
Naam.
Naam, kwa hivyo nani naye alimwambia kwamba kile kisa alikuwa anamkumbusha Lunga, huyu Naomi alikuwa anamkumbusha Lunga kuhusu kile kisa.
Naam.
Na papo hapo naye akafanya namna gani? Akamwambia kwamba ile nyumba haikumfaa.
Naam.
Sasa alipoamka aliamushwa nani Lunga aliamushwa asubuhi na nini na mkirizo wa simu ya Arafa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alipochukua ile simu kuangalia Arafa, naye akasema kwamba hata mkewe hakuwepo, alikuwa ameondoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akasoma ile Arafa, lakini Arafa naye ikamwambia nimeondoka.
Naam.
Naye ameandikiwa na nani? Na Naomi.
Mkewe. Naam.
Nimeondoka, wacha nitambe na njia.
Naam.
Nikifanikiwa nitakuja nitarejea nikukimu na familia yako.
Naam.
Lakini nasikitika kwa uchungu ambao nimekusababishia wewe na wanao.
Naam.
Kwa heri Naomi. Kwa hivyo Naomi akaondoka.
Naam.
Kwa hivyo hili sasa huyu akawa na haja ya kumtafuta mkewe arejee, lakini nafsi yake ikamwambia hamna haja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akamwachana na mkewe, lakini kwamba hali hiyo ikamsababishia nini sasa? Kihoro, wasiwasi, jaka moyo, alafu baadaye akashikwa na shinikizo la damu.
Na mwandishi anasema kwamba hakumaliza mwaka huo.
Mwaka huo sasa, mwisho wa mwaka, baada ya kusaidiwa, mwaka huo alisaidiwa na majirani, lakini hakumaliza ndio mwaka huo.
Naam. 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 Naam.
Alafu akafahamu gani? Akaaga dunia. Sasa akamwacha kijakazi huyu Sauna, wanaye kwa mikononi mwa huyu kijakazi Sauna sasa.
Naam.
Sasa kile kilipojiri tena kwamba mambo matukio yanajiri baada ya jingine. Kwa hivyo kwamba hili likawa ni pigo la tatu kwa linalojiri kwa huyu Lunga. La kwanza ilikuwa ni kupigwa kalamu pale kazini, la pili likawa ni kuhawilishwa kutoka katika msitu wa mamba, tatu sasa mkewe tena amemwacha, sasa akaaga dunia. Kwa hivyo sasa huyu kijakazi siku moja nani Umu alipoamka, kwa sababu Umu alikuwa kidato cha kwanza na ndiye alikuwa mwanambe wa huyu mhusika Lunga Kiriri Kang'ata.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alipoamka asubuhi siku moja akaona unaona wake hawepo, huyu mwaliko na Diki. Kwa hivyo ikawa vipi? Dickson anaitwa Diki, Diki anaitwa Diki, Dickson na Nandi au jina lake unapotafuta kuangalia kule sehemu za mbele.
Naam.
Na sasa ikawa vipi? Sasa akaingia pale sembleni akamuita kijakazi, lakini wapata kwamba mwandishi anasema kwamba pale alialikwa tuna mwangwi uliojiri wa sauti yake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akatoka akauliza kwenye majirani, lakini kwa majirani pia hakufanikiwa.
Naam. Naam.
Basi akafanya vipi? Akaondoka kwenda kwenye kituo cha polisi kupiga ripoti kwamba mimi ni Umulkheri, mwanafunzi nipo kidato cha kwanza na nimekuja kuripoti kwamba wanuna wangu wametoweka, nimewatafuta.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo yule naye askari wa zamu akawa anamuuliza maswali ambayo hayakuwa kwenye ajuaje kwamba yepi.
Kwamba anajuaje, anajuaje walikuwa wamevalia mavazi yepi? Naam.
Sasa angejuaje mavazi na tayari hata hakuona.
Naam.
Yeye alipoamka akapata tayari wamefanya namna gani?
Naam.
Wamepotea, wameondoka.
Naam. Naam.
Sasa mwisho aliona kwamba hasaidiki, lakini kwamba polisi akamwambia kwamba hivi siku za majuzi pamekwepo na visa vingi vya vijakazi kuwateka watoto nyara.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akarejea nyumbani na hapo sasa akaamua akabaini kwamba basi huyo nani Sauna basi amewateka wanuna wake.
Sauna. Naam.
Na kwa hivyo vile visa vimekwepa ambavyo vijakazi wanaoteka watoto na wanakupeleka kwenye biashara za dawa za kulevya.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akaja naye asubuhi yake alipoamka akajipata kwenye jiji la Karaha katika kituo cha gari moshi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akaingia kwenye mzunguko akabeta. Kwa bahati nzuri ama kwa sadfa, basi akaona kibao kimeandikwa Church Road.
Naam.
Basi akakumbukia hiyo Church Road kwamba walikuwa wanakwenda pale wakati babake alikuwa anaishi mjini Kisuka, wakati alikuwa mkurugenzi wa ile kampuni ya mahala ya nafaka.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanakwenda pale kufanya nini? Maabadini, kumcha Mungu, na vile vile walikuwa wanakwenda katika mji wa Karaha na shangazie kwa minajili ya kununua bidhaa kama nguo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo akakumbukia.
Acha nikate kalima, nitarudi kwako, nimsikie ndugu Lunani, tumsikie ndugu Lunani.
Naam.
Bwana Lunani, nasema nini kuhusu sura hii ya 6?
Asante.
Unapozungumzia sura ya sita alivyosema Mwalimu Kombo, ameelezea mengi, sije nikajirudia nikairudia, sababu nitakuwa nasema kile kile tu.
Naam. Naam. Naam.
Ila nilipokuwa nasoma sura ya sita, ile sehemu ambayo kwamba kwanza inafunguliwa na mwanafunzi ambaye yuko darasani, ambaye kwanza hayuko makini na mwalimu.
Naam. Naam.
Huyu ni mwanafunzi wa kawaida. Kumbuka kwamba unapozungumzia fasihi huwa ni kioo cha jamii, yale masuala ambayo tunapitia kila siku.
Naam.
Lakini nilipokuwa na pale kwenye Bili na Sali, kuna kitu ambacho kilinifurahisha kwamba hii ni picha ambayo tunakutana nayo kila siku katika mapenzi yetu ya kila siku hapa kule.
Naam. Naam.
Kwamba baada ya huyu kuoneshwa nyumba, anamwambia kwamba darling, this will be your home soon after our honeymoon.
Naam. Naam. Naam.
Wajua sasa huyu ni binti ambaye alikuwa pengine na matarajio ambayo kidogo yamezidi.
Ehe.
Kwa sababu sasa yeye anatarajia kwamba kwa sababu huyu ni mzungu, huenda akawa ana uzungu zaidi ya sisi wa Afrika, kwamba akawa ni kama ametutoa katika uchochole fulani.
Naam. Naam.
Lakini
Kwa hivyo haoni ile kuwa ni nyumba, anaona ni kama kibanda.
haoni kuwa ni nyumba. Anasema kwamba alipoambiwa kwamba darling this is, unaona kwanza darling this is your, huyu ni mtu ambaye kidogo amempenda, ameweka katika hadhi fulani.
Naam.
Lakini anamjibu anamwambia this is a nest, I cannot live here, not now, not ever.
Naam. Nanikumbusha kisa cha Mejanuni kwenye kidagaa kimemwozea.
Majinuni yule.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba hawa ni watu wawili ambao katika ulimwengu tofauti.
Naam.
Kwa sababu huyu ambaye ni msichana, huyu binti akawa kwamba yuko katika, alikuwa na expectations zile, matarajio ambayo kidogo hayakuweza kufanya nini?
Yale matarajio yale. Naam. Naam.
Hakuweza kuyakidhi.
Naam.
Na inakuwa ni hatari sana.
Naam.
Naam.
Ndio haya unamlia mtu Toyota Corolla na kuambia nilitarajia V8.
Na wanataka Prado ile.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba pia ni jamii tu anajaribu kusawiri jamii ya Kiafrika na jamii ya Kizungu kwamba sisi tumemtukuza sana mzungu na tukajidhalilisha sisi kama sisi.
Naam.
Kwa sababu
Mwelekezo wakati ukifika utanijuza. Naam.
sisi tunapo haya anawasilisha ile wazo la tamaa kwamba tunapomwona mzungu tunakuwa na tamaa ya kutaka vitu vingi, na huenda akawa kwamba hana ule uwezo wa kutupatia vitu kama hivyo.
Naam. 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 Mwelekezi ananijuza kwamba twende mapumzikoni, tunarejea na sehemu ya tatu kuendelea na uchambuzi huu wa sura ya sita. Mtazamaji, tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde. Huyu anasema mimi ni wa kidato cha kwanza, tafadhali nisaidie kulitatua swali hili. Onyesha aina za maneno katika sentensi hii. Baba alimwadhibu mtoto, arafa imepotea, nitakuwa narejea nayo baadaye. Kwa hivyo salia papo hapo, narudi hivi punde.
The news that matters the most is the news that hits close home.
If it touches your home, your county, your safety, your favorite sports, and anything else that matters to you, trust KUTV to keep you on the know.
Whether it's from State House, Parliament, or the judiciary on matters accountability, governance, business, and security, we will be there.
KUTV News is here. We give you the facts. We endeavor to educate and inform. We tell you all about the latest innovations, new research findings, and latest technology in town.
This is news you can trust.
Accurate and balanced.
Reliable and concise.
Clear and current.
KUTV News, a new experience.
Today's increasing population and industrialization have led to a high increase in pressure on natural resources, resulting to environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Kenya face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on EarthCheck as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, sustainable development goals, energy technology, biodiversity, industrial growth, waste management and recycling, transport, agriculture, sanitation and health. Join me, Anne Macharia, every Wednesday at 8:30 p.m.
Deputy President William Ruto says tear gas should never be used near a church or worshippers. Parents in tight spot as schools set to reopen amid coronavirus pandemic. 388 more test positive, country's caseload soars to 41,546. And in sports, Gor Mahia creates room for their 14 new signings.
Na Karibu tena katika sehemu ya tatu na mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Nilikuwa nasoma swali la mwanafunzi, anasema mimi ni Gabriel mwanafunzi mwanagenzi kutoka shule ya upili ya Rapogi, eneo bunge la Awendo, kaunti ya Migori. Anasema nina swali, anasema tafadhali nisaidie kutatua swali hili. Onyesha aina ya maneno, ni aina za, sio ya, kwa sababu maneno ni mengi, kwa hivyo ni aina za, sio ya. Onyesha aina za maneno katika sentensi hii. Baba alimwadhibu mtoto viboko vikali sana. Mwalimu, labda tumjibu alafu tuendelee.
Naam, baba,
Mwanafunzi wa kidato cha kwanza huyu.
kidato cha kwanza, baba ni nomino.
Naam, anasema baba alimwadhibu mtoto viboko vikali sana.
Naam, baba ni nomino, alimwadhibu ni kitenzi.
Naam. Naam.
Neno linalofuata mtoto, nomino bado, viboko bado ni nomino, vikali sana ni kielezi.
Alafu kuna mtoto pia ni nomino. Naam. Bado ni nomino. Naam. Naam.
Naam.
Alafu kuna yule anaitwa Franklin Mkembu kutoka Embu.
Naam.
Alikuwa ameuliza Jumapili iliyopita na nilikuwa nimesahau. Hili swali amerudia kuuliza mara tatu.
Naam.
Tusipojibu atauliza tena. Aliuliza nadharia gani inayoafiki riwaya Chozi la Heri?
Aha, naam. Kwa hivyo tunapoangazia nadharia, nadharia ni vigezo ambavyo vinamsaidia mtu kuweza kupata kitu fulani, labda katika utafiti na kadhalika. Kwa hivyo tunapoangazia swala la linda riwaya sasa kwamba labda ni mwanafunzi wa chuo, kwa sababu pale kwamba ni vigumu sana mwanafunzi katika kwa shule ya upili kuuliza swali la kuhusu nadharia, lakini nadharia ni nyingi, na kwamba nadharia huwa ni mtu mwenyewe itamwezesha vipi kupata yale malengo yake. Kwa mfano kama nadharia kama hii inaweza kuwa nadharia ya sosiolojia, kwa sababu kwamba nadharia unapoangalia kumradhi, riwaya nzima inazungumzia masuala ya nini?
Naam. Naam.
Masuala ya jamii yanayohusu hali ya mambo ya sasa katika jamii.
Naam. Naam. Naam.
Lakini labda katika shule za upili unaweza kuangalia labda nadharia ya uhakiki, kwa sababu umepewa sehemu za kurejelea, kwa mfano uhakiki kuhusu wahusika, uhakiki kuhusu maudhui, uhakiki kuhusu fani za lugha na kadhalika. Lakini nadharia ni nyingi, kwa sababu kuna nadharia ya ulimbwende, nadharia ya udenguzi, nadharia ya urasmi, uhalisia, uhalisia ajabu, udhanaishi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo yeye mwenyewe atachagua ni ipi ambayo itamwezesha naam katika kuwezesha kutimiza malengo yake kwenye riwaya, kitu ambacho anatafuta kwenye riwaya ya Chozi la Heri.
Kwa hivyo ni nyingi. Naam. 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 Naam.
Naam, Bingwa.
Bwana Lalo, ungependa kuchangia?
No, naona kwamba unapozungumzia nadharia, pengine alivyosema Bwana Kombo, mwanafunzi wa kidato cha nne ni ngumu sana aulize swali kama hilo.
Naam. Naam.
Na
Labda hili la milimani tu kule chuoni.
la milimani, na ikiwa tutalichambua tutamchanganya yule mwanafunzi wa kidato cha nne, huenda akaathirika.
Naam. Naam. Kwa hivyo wale wa shule za upili wasijishughulishe na haya mambo ya nadharia.
Wasijishughulishe nayo, waachane nayo.
Kwa tunamjibu tu yule Franklin kwa sababu amerudia kuuliza mara tatu na tusipojibu atauliza tena, ndio nimeamua tujibu.
Pengine huenda ni kama likishazamiwa vizuri, tukilishalizamia kifaafu, tukawa na yale majibu, tunaweza mtumia yeye kama yeye binafsi tu, bila kuliweka hewani, ili lisije likaleta ule mtafaruku wa mawazo yangu tu, pengine asije akawa ni kama swali lake halijashughulikiwa sababu.
Naam. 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 Bwana Kombo, ulikuwa unasema kwamba tuhitimishe mtiririko wa sura ya 6.
Aha.
Naam.
Na kwa hivyo na huyu Umulheri ama Umu ukipenda, kwa sababu ana majina mawili, alikuwa ameingia pale kwenye kule mzunguko na ikasadifu kwamba akaona kile kibao kimeandikwa Church Road.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo akakumbukia barabara hiyo kwamba walikuwa wanakwenda pale maabadini kwenda kusali. Na kuna wakati mmoja walipotoka kusali akaona kulikuwa na ombaomba wengi pale, na akaambia mamaye, please give me a red, kwani mamaye alikuwa anamwambia shilingi 100.
Naam.
Lakini mamaye naye akapinga azimio hilo, kuambia kwamba kuambia kitu kama pale, sijui kwenye riwaya akisema kwamba these are dumb rich, they are pretenders, kitu kama hicho. Naam, kwa hivyo lakini kwamba mwisho mamaye alimpa shilingi 20 na akapiga mkono kwenye dangarisi yake ile jeans akatoa shilingi 200. Kwa hivyo akamkabidhi huyu kijana, na ule kijana naye lakini akamwambia kwamba aende nenda ukanunue loaf, usiende ukanunue gundi.
Naam. Naam. Mhm.
Promise brother.
Naam.
Kwa hivyo ile lumisimu ile alivyosema ya.
Naam. Kwamba unanukuu alivyosema. Naam.
Kwa hivyo ule kijana akafurahi sana na akakenua vile vijino, anasema kwamba vikomesha miri rangi ya hudhurungi iliyokuwa imeganda kwenye ugaka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo kwamba ni mbinu ya taswira ambayo inajitokeza pale.
Naam.
Na kwa hivyo wakaondoka. Kwa hivyo aliporejea pale akakumbukia hilo kuhusu ile ombaomba. Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa mhitaji, na kwamba alipotoka pale huyu ombaomba alimwambia siku moja nitakuhelp sister.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa vipi? Huyu ndiye anampa, lakini huyu ombaomba atamwambia.
Naam.
Kwa hivyo sasa huyu alikuwa mhitaji wakati huu na ndiye aliyehitaji usaidizi, sababu kwamba hakuwa ametia kitu tumboni.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alipofika pale mbele akaona ile kanisa ya Mtakatifu Fatma, ndipo alikuwa anakwenda kusali pale.
Naam. Naam.
Mkabala wa kanisa hiyo palikuwepo na nini? Na pia walikuwepo na ombaomba wengi ajabu. Na wale ombaomba wapata kwamba wengine walikuwa wameshika gundi, wengine wameshika vipande vya mikate. Na alipotazama, aliposonga mbele, kwa hivyo alikuwa amesahau ile sura ya yule kijana, lakini aliposonga mbele akasikia sauti kipusa. Kwa hivyo alipopinduka kweli alikuwa ni yule kijana.
Naam.
Lakini wakati huu meno yake hayakuwa yale hudhurungi, yalikuwa ni meupe. Kwa hivyo akashangaa, inakuwaje huyu mtu kazaliwa upya? Basi naye akamwambia njoo unywe chai. Kwa hivyo akakwenda pale kwenye mkahawa, basi naye Umu akachukua fursa hiyo ya kumweleza yale yalikuwa yamejiri. Kwa hiyo mwandishi anasema machozi yaliwatiririka wote wawili.
Naam.
Basi na hapo ndipo akamwambia usijali, nitakupeleka kwa makao. Yeye akamwelezea kwamba maisha yake yalibadilika.
Naam.
Serikali ilianzisha mradi ambapo iliwapeleka pale kwenye makao ya watoto, na pale wakapewa nini mafunzo.
Naam.
Kuna wale waliosomea wakawa useremala, kuna wale mafundi wa jua kali, kuna washi, lakini yeye mwenyewe alisomea masuala ya hudumu wa hoteli na alisomea huduma za hoteli.
Naam. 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 Naam.
Sasa akamwambia sasa yeye vile vile atampeleka pale kwenye yale makao, na kweli akampeleka na akapokelewa na huyu Julida, na akamwambia kwamba serikali pia imeanzisha mradi wa elimu wa kufundisha watoto ambao wana masaibu kama ya yale ya Umu.
Naam. Naam.
Na sasa hapo ndipo Umu akajipata katika ile shule ya tangamano, akatangamana na wanafunzi wenzake vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Naam, Bimbo.
Ndugu Lunani, una kingine cha kuongeza?
Naam.
Wanasema hakuna ziada mbovu.
Hakuna ziada mbovu. Mimi pengine nitazungumzia matumizi ya lugha tu ambayo yametumika katika sura hii.
Naam.
Unapoangalia mwandishi ametumia matumizi ya lugha ambayo kwa kiwango fulani ametumia ufundi wa kipekee, kwa sababu kuna kule kuchanganya ndimi.
Naam. Naam.
Mfano, kuna maneno kama ya Kizungu hapa kama darling this will be your home forever.
Naam. Naam.
Alafu vile vile unapata ametumia ile lugha ya mtaani ile sheng.
Naam.
Pata pale anasema kwamba brother, wanavyopenda kutumia wale brother, ametumia neno kama easy, matumizi ya kuchanganya lugha.
Naam.
Vile vile ametumia tashbihi unaposema kwamba kubwa kama wingu la nzige, kwamba barabara iliyomuongoza hadi kwenye mkahawa mkubwa mkabala mwa kanisa.
Naam.
Nje ya mkahawa huo mlikuwa na kundi la vijana wa mtaani kubwa kama wingu la nzige.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba pia hayo ni matumizi ya lugha ambayo ni ya tashbihi.
Naam.
Pata vile vile kuna matumizi ya lugha ambayo ni ya methali.
Naam.
Pale chini anaposema kwamba
Na natumai mwanafunzi unaandika haya anayosema ndugu Lunani. Kwa sababu KCSE ni mwezi wa 3.
na bidhaa sija kasahau katika ukurasa wa 89 sema kwamba pale chini sema kwamba Bidhahabu akawa haishi kumhimiza Umu kuwa jasiri katika kukabiliana na hali hii yake mpya.
Naam. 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 Naam.
Hata hivyo ilimuia vigumu Umu kusahau yaliyopita.
Naam. Naam.
Tangu lini mavi ya kale yakaacha kunuka?
Naam. Naam. Kwa hivyo naomba mniruhusu nipunguze arafa. Unajua nisiposoma arafa watasema hakuna haja ya kuwa na kipindi.
Sawa sawa.
Huyu anasema ni Chantel kutoka shule ya upili ya Kawi. Amesema swali yangu, hakuna kitu kama swali yangu. Anasema unda nomino kutokana na vitenzi hivi: chapa, chapa kuna mchapo, goma kuna mgomo. Alafu huyu anasema anaitwa nani? Huyu anasema mwalimu, tafadhali naomba urudie swali la shule za upili. Ndilo hili narudia kwa mara ya mwisho. Narudia kwa mara ya mwisho. Mwelekezi naomba umwekee kwenye kiwambo tunapohitimisha. Swali la shule za upili lisema hivi: iweke sentensi ifuatayo katika hali ya kutendana au kutendeana bila kutumia neno kila. Na swali lenyewe ndilo hili: kila samaki humla mwenzake baharini. Tayari nimeona mshindi, kwa hivyo sitataja leo, nitataja Jumapili ijayo. Mwelekezi, zimebaki dakika ngapi? Ah, sawa, anasema zimebaki 4. Huyu anasema arafa zinaingia kwa mpigo. Ni Victor Kech, mwanafunzi wa kidato cha 3 shule ya upili ya Siwo, nikiwa Mweni, kaunti ya Nandi. Jibu la swali hilo ni samaki hulana baharini. Shukran sana Victor Kech, nitakualika studioni, naona unafuatilia kipindi mara kwa mara. Huyu anasema hamjambo mabingwa, napongeza kipindi nikiwa Kongoni, Malindi, kaunti ya Kilifi. Nina vitabu vyangu nimefanikiwa kuviandika. Nitatumia njia gani ndio niweze kuwafikia? Ni Peter Godana. Tuma maelezo yako kamili ama useme na Spotlight. Ukiangalia hapo chini utaona nambari ya Spotlight inapita, ama nitakutafuta kupitia nambari hii. Kisha napohitimisha, huyu anasema Mwalimu Robert kutoka Chepchoina, Endebess, Kitale, Trans Nzoia.
Yuko mbali, yuko juu sana huko.
Naomba kujua ufaafu wa mada ya Chozi la Heri, Mnyauni Mabingwa. Walimu wamefafanua. Naomba tusirudie. Hili swali walimu wamejibu mara tatu.
Tulianza nalo kwanza tukianza safari ya Biokela
Hata Binani alijibu, hata wewe ukafafanua. Na jana nunue hiki kitabu kwa sababu tukianza kujirudia na KCSE na karibia tutakuwa tunawafaa.
mwezi wa 3.
Naam, huyu anasema hamjambo magwiji wa Kiswahili, jina ni Kenyatta Benson. Ningependa kuwapongeza kwa jitihada zenu za kuikuza Kiswahili. Shukran sana Benson. Huyu naye anasema samaki hulana Rafael. Alafu ni Velma kutoka Kisoko. Kisoko ndio nyumbani. Shukran sana Velma.
Kisoko.
Kisoko ni kaunti ya Busia. Samaki wote hulana kwenye bahari na kupata vema sana kaka, hongera. Kisha nikihitimisha, huyu anasema mkuyu ukianguka wana wa ndege huyumba. Shule zilipofunguliwa sisi mashinani tuliyumba. Ni Moses Mnyawa.
Kwa hivyo mtu mkubwa uliamkia mjini.
Naam. Haya, ana wasiwasi kurudi shuleni. Tunapohitimisha, mwelekezi imebaki ngapi tunapoondoka? Anasema tatu wako, hivyo tuhitimishe.
No.
Kama kuna chochote cha kuongezea kwenye sura hii ya 6.
Aha.
Naam.
Safi. Kwa hivyo pia kuna mbinu nyingine ya hadithi ndani ya hadithi ambayo imejitokeza kwamba inarejelea mhusika huyu Bili na Sali, mbinu ya hadithi ndani ya hadithi.
Naam. Naam.
Alafu kuna istiari pia, nani anasema huyu Umu anasema kwamba Sauna kumbe alikuwa ni chui.
Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye alikwenda alipoajiriwa alijifanya mzuri, lakini baadaye alikuwa na nia ya kuwateka nyara watoto.
Naam.
Kuna maudhui ambayo yamejitokeza, maudhui kama ya elimu, kuna maudhui ya dhuluma, kuna maudhui vile vile ya tanzia.
Naam. Naam.
Tunaona mhusika huyu nani Lunga anapoaga dunia, na vile vile kuna maudhui ya ndoa.
Lunga. Naam. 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 Naam.
Naona ndoa ambazo zimejiri baina ya wahusika hawa na zingine, lakini japo ndoa hizi ambazo zimejiri hasikujibu.
Na hapo kwenye ndoa ukichangia, labda tunaweza pata maudhui ya usaliti, kwa sababu naona Naomi anamwacha mumeo anaenda kule anakwenda.
Naam, yapo. Naam. Alafu
Manake kuna
Naam.
maudhui ya utengano pia
usaliti huko.
Naam.
yamejitokeza pale kwenye ndoa.
Naam.
Kwa hivyo maudhui haya yanaingiliana, lakini yote yapo kwenye kitabu hiki cha Kioo cha KCSE.
Naam. Naam.
Mwanafunzi akinunua maudhui tumerejelea, wahusika na maswali na majibu pia yapo katika vitengo vyote.
Naam. Naam.
Hata mbinu za lugha, na kwamba mbinu za lugha ambazo tumeziangazia, tumeangazia kwa vitabu vyote.
Naam.
Tumeketi na Evan Sabuka na tukaangazia mbinu, tukatolea mfano kutoka kwa Kigogo, tukatolea mfano kutoka kwa diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, na mfano pia tukautolea kwenye Chozi la Heri.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni kazi ambayo imesukwa vizuri kwa maandalizi ya mwanafunzi katika mtihani wa KCSE.
Naam. Naam. Ndugu Lunani, kwa kifupi.
Udhui la mwisho tu, elimu vile vile ni udhui ambalo limejitokeza katika sura hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Mwanafunzi asije akasahau, pia ni udhui la muhimu sana katika sura hiyo.
Na huenda wakauliza ikiwa ni maudhui au maudhui, huenda wakauliza.
Ni moja, nimesema moja, lakini maudhui kwa jumla tu, maudhui ni kwamba ni maudhui ya elimu pia yanapatikana pale, asije akasahau.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Na kushukuru sana, na naona muda wa kuondoka umekwisha timia, kwa sababu msomaji wa habari za Kiingereza amekwisha jaja. Victor amerudi anasema mwanafunzi wa kidato cha shule nimekwisha soma arafa yake kwa kumalizia tu. Huyu anasema natazama Mawimbi ya Lugha nikiwa Nandi, naitwa Ruth Jepkoech. Jawabu ni samaki hulana baharini. Alafu huyu anasema samaki humla mwenzake alipo majini. Dina Nyaboke kutoka shule ya Bellevue. Shukran sana. Alafu huyu anasema ni Brian Kioko katika kidato cha kwanza, jibu ni samaki hulana. Kisha nikihitimisha, huyu anasema rudia swali la pili tafadhali, sirudii tafadhali. Alafu huyu anasema samaki hulana baharini, Titus Ambani kutoka Mombasa. Shukran sana. Alafu huyu anasema hai, ni salamu tu, asante sana.
Tunashukuru, asante.
Alafu anasema samaki hulana baharini, Boniface Njoka kutoka Kiboko Secondary School. Shukran sana, nawashukuru Bwana Kombo na ndugu Lunani.
Naam.
Asante.
Hapo majaliwa Mwenyezi Mungu akipenda, naomba mrudi Jumapili ijayo mtueleze hali shuleni itakuwaje, wanafunzi ikiwa atakuwa amerudi ama
No.
Wiki ya kwanza kama amekuja na maski ama hajakuja nazo.
ikiwa atakuwa amerudi. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante.
Tukutane Jumapili ijayo hapo majaliwa, kudra na majazi yake mterehemezi. Wanafunzi mnaorudi shuleni tunawatakia kila laheri. Tutaendelea na uchambuzi wa Chozi la Heri. Tukimaliza Chozi la Heri itakuwa ni Kigogo, alafu hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba na yote yanayotahiniwa katika mtihani. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, usiku mwanana, tukutane Jumapili. Naitwa Kaka Okello Kevin.